Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Suleiman Jafo ameitaka Tume ya Ushindani nchini FCC kuimarisha mifumo ya kibiashara ili kuongeza tija nchini na kurahisisha miunganiko ya makampuni makubwa. Lisungu David wa Kambona na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Waziri Jafo ametoa maelekezo hayo hii leo jijini Dar es Salaam wakati akifungua kongamano la kilele cha Siku ya Ushindani Duniani ambayo hufanyika kila ifikapo Disemba 5 ya kila mwaka. Jafo ameongeza kuwa Tume ya Ushindani ijitahidi kuongeza tija katika miunganiko ya makampuni ili vijana wa Kitanzania waweze kupata ajira, ambapo kwa mwaka zaidi ya vijana 17,000 huhitimu katika vyuo mbalimbali hapa nchini.
Mkurugenzi wa FCC ambao unajua unafanya kazi kubwa sana. Jambo kubwa ni kwamba hakikisha kwamba unaimarisha mifumo ya kibiashara ya kusaidisha biashara nchini mwetu, na hasa nakumbuka hivi karibuni tumepitisha sheria yetu ya FCC kuifanya marejeo. Katika upande huo ni kwamba kuna kitu kinaitwa merger, ambayo tunaamini kwamba wawekezaji wakubwa na makampuni makubwa yanaweza kaungana, lengo kubwa ni kuongeza tija katika nchi yetu. Eneo hilo ukiwa mtendaji mkuu wa taasisi hii na bodi yetu ya FCC, hakikisheni kwamba michakato yote ya mapitio ya mergers ama maunganiko ya makampuni mnaifanya kwa haraka, kwa lengo kubwa ni kwamba vijana wetu wa Kitanzania waweze kupata ajira. Kama ninavyofahamu sasa hivi vijana wengi wanaomaliza vyuo vikuu wastani sasa hivi 67,000 kwa mwaka. Serikali haiwezi kuajiri watu hao wote. Absorption capacity lazima iwe katika upande wa private sector. Katika eneo hilo lazima FCC tutengeneze mazingira ya haraka yale makampuni ambayo yanataka kuongeza uzalishaji, na hasa katika miunganiko ya makampuni hayo, endeleeni kwa haraka. Lengo kubwa ni kwamba
Aidha, kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani nchini William Erio pamoja na mwenyekiti wa Tume ya Ushindani Dr. Aggrey Mlimuka wameelezea namna tume hiyo ya ushindani inavyotekeleza majukumu yake.
La kwanza ni kutoa elimu kwa umma kwa njia ya redio na runinga katika vyombo vya habari. Tulitumia vyombo. Tumefanya pia upelekaji elimu kwa wananchi kupitia semina ya siku moja kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo cha Usimamizi wa Fedha na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE. Mawasilisho na majadiliano hayo yaliyofanyika katika maeneo hayo yalilenga katika kujenga uelewa wa pamoja la.
Aidha, FCC ina jukumu la kuhakikisha kuwa soko linaendelea kubaki shindani ili walaji waweze kunufaika na uwepo wa ushindani katika soko na hivi kushajiisha ukuaji endelevu na jumuishi wa uchumi wa taifa letu. Katika kutekeleza hilo, FCC imebeba pia jukumu la kuratibu maadhimisho ya Siku ya Ushindani Duniani ambao ni kumbukumbu ya uundwaji wa kanuni za Umoja wa Mataifa za kudhibiti vitendo vinavyofifisha ushindani, kwa lugha ya wenzetu multilateral.
Naye Jaji Hajat Salma Maghimbi, mwenyekiti wa Baraza la Ushindani, ameelezea umuhimu wa kongamano hilo la Siku ya Ushindani Duniani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikirudi kwenye kongamano letu la leo, maendeleo ya kiuchumi kwa nchi yoyote tunajua yanahitaji soko lenye ushindani wa haki na wazi ili kuhakikisha kwamba rasilimali zinatumika ipasavyo, hivyo kupelekea huduma bora kupatikana kwa wananchi.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable.